A group of women from Kapedo, Turkana East Sub-County are holding a peaceful protest to Rift Valley Regional Commissioner's office in Nakuru to complain about increased insecurity in the region. The women seek to be addressed by the commissioner and to have their issues addressed. Marianne Nyambura is on the ground. Marianne, you can imagine having to move all the way from Kapedo to Nakuru regional offices. What are their specific issues that they want to raise with the regional commissioner?
Well, indeed, some for them, they say that this is a very crucial matter. Reason being, when the attacks, the spate of attacks take place, women and children bear the greatest brunt of the attacks, and they don't want that to happen again. We just saw 3 weeks ago, 4 people were actually killed in that area, Kapedo area, following bandit attacks. Now, that coming just a few days after a peace meeting was held in that area. It took place in November of last, okay, just 3 weeks ago, which is in November, the month of November. And I'll just be joined by some of them just to get more details into why exactly they had to travel all the way from Turkana to Nakuru. Perhaps we start with you. Kindly start off with your name. You labda utuambie pengine tumeweza kuona kwamba leo mmekuja hapa mmefanya demonstration kidogo hadi kwa ofisi za Regional Commissioner. Pengine muweze kutueleza matakwa yenu ni gani ambayo mnataka serikali ishughulikie.
Okay, sorry. Mimi ninaitwa Evelyn Kaudu, ni mkazi wa Kapedo. Tumefika hapa kama wanawake wa Kapedo kwa ofisi ya Regional Commissioner. Tumesafiri all the way kutoka Turkana, Turkana Mashariki. Tumefika hapa Nakuru ili kuweza kuleta matakwa yetu kwa ofisi ya Regional Commissioner, kwa sababu baada ya mkutano ya tarehe 14 mwezi huu tumefika hapa Nakuru ili kuweza kupata usaidizi, kwa sababu hata baada ya hiyo mkutano tunaona kwamba bado kama wakazi wa Kapedo ama wakazi wa Turkana Mashariki hatujapata usaidizi wowote kutoka kwa serikali ya Kenya, kwa sababu baada ya hiyo mkutano wa amani kufanyika Kapedo ama Turkana Mashariki kwa ujumla hatujapumzika kwa sababu ya utofu wa usalama. Hiyo ndio sababu sisi kama wanawake wa Kapedo, vile unavyotuona, tumeamua kufika Nakuru ili kuuliza serikali yetu tukufu ya Kenya. Je, tunaweza kusaidika? Tunaweza kupata amani? Tunaweza kuishi kama Wakenya wenzetu? Tunaweza kufanya biashara kama Wakenya wenzetu? Tunaweza kupeleka watoto wetu shuleni kama Wakenya wenzetu? Na tunaweza kusafiri bila kusindikishwa na gari la askari ama kuingia kwa kifaru. Hiyo ndio sababu tumefika Nakuru ili Kenya yetu tukufu iweze kutusikia, ama wasaidizi wowote wale wanaweza kusaidia waweze kuja kuokoa Kapedo kwa hadhi yake.
Labda pengine uweze kutueleza kwa sasa unadhani suluhu ni gani? Unadhani kwamba umeishi katika eneo hilo miaka ngapi? Na pengine uweze kutueleza suluhu unadhani ni gani kwa sasa?
Mimi ni mzaliwa wa Kapedo na tangu utoto wangu nimezaliwa Kapedo, na hata mpaka wakati huu mimi bado ninaishi Kapedo. Usaidizi ninahitaji kwa sababu muda wote tangu utoto wangu na hata nimekuwa mtu mzima jinsi nilivyo, sijaona usaidizi wowote. Na kwa hivyo tumefika hapa, kama hii ndio siku tumesaidika, kwa sababu tumeweza kupeana kilio chetu kwa serikali ya kaunti, tumeweza kupeana kwa serikali ya national, hatujapata usaidizi. Miaka na mikaka tumekuwa tukiuawa, watoto wadogo, watu wazima, walimu, wanafunzi, askari. Sasa tunaona kwamba ni wapi tunaweza pata usaidizi, na tumeamua kama wanawake kuja siku ya leo kufika hapa Nakuru ili rais wetu wa Kenya, His Excellency Uhuru Muigai, na wale wasaidizi wengine serikalini, viongozi, mawaziri waweze kutusaidia kama wanaweza. Tumefika kama wanawake, si viongozi.
Maybe I just get one more voice. Just lastly, uanze tafadhali na jina lako uweze kutueleza pengine kama mwanamke ni jambo gani ambalo umeona kwamba limewaathiri pakubwa katika eneo hilo la Kapedo kutokana na vita ambavyo vimekuwa katika eneo hilo.
Ile kitu imetuadhiri zaidi ni vita. Ni vita ya maisha yetu. Maisha yetu imeenda, watoto, wamama, vile mwenzangu alikuwa anasema. Lakini ile kitu ninataka kusisitiza kwamba serikali yetu ana nguvu na anajali kila mtu, na kila maisha yetu ni muhimu kwao. Na hata sisi ni Wanakenya kama wengine. Hakuna haja sisi tunasononeka na tuko kwa Kenya ambaye Ni uhuru. Sisi si wa huru sasa. Yani hatuko huru. Sisi tumefungwa, maana maisha yetu hatuendi kuni, hatuendi maji, tunasindikishwa hata kuoga. Kwetu kuna maji mengi, lakini sisi hatu access hiyo maji. Maji yetu inakaa mbali na hata kuni. Sisi tunafika na mafi ya mbuzi na majerigeni. Sisi hatuna kuni. Mtu anaenda kuchukua jerigeni huko, anapasua pasua, anapiga naye. Lakini sasa sisi tunahitaji usaidizi. Kama si Kenya yetu anaona hata kwa sisi ni muhimu kwao. Sisi tukiwa wanawake wa Turkana tumeamua kutafuta amani kwa wakubwa wetu wale ambao wanatusimamia. Tunataka kuuliza kwamba sisi ni wanani? Sisi ni wa Kenya kama Waturkana. Na sisi tunajua kwamba wako na nguvu ya kutusaidia na sisi tupate amani.
Okay, shukran, shukran. Well, indeed, Sam, that is the cry of these women from Turkana County. Them saying that, remember, in that community, the women are the ones who are expected to go fetch firewood for provision, but that does not happen as a result of the insecurity cases that are reported in that area. So them saying that it is about time that this matter be addressed, and that is why they are here today. It is a matter that has definitely, we've seen these insecurity cases on the rise. This year alone, more than 9 times there have been cases reported in Kapedo area following the spate of attacks. It is a matter that will definitely continue to keep a close eye on. Sam.
All right, thank you so much, Emiran Nyambura there with the women from Kapedo in Turkana County, of course, crying for their security all the way from Kapedo to Nakuru to meet the regional commissioner.